Leo hii kuna watu hawafanyi kazi tena, hawajukumii majukumu yao ya kazi, wamejikuta wakiishia kwenye maombi. Yaani nakuta mtu anaenda kwenye maombi afanikiwe kwenye maombi tu, ila hataki kazi. Hata waganga mimi nawapa nguvu, mimi waganga, na waliofanikiwa kufika kwangu watakueleza kweli yule jamaa. Yaani mtu anakuja na kuambia mimi dokta nataka utajiri. Kimuuliza unajishughulisha na nini, anahisi unamuuliza ili umtoze hela, kumbe unataka umshauri. Unajihusisha na nini? Anakwambia sina kazi. Sasa una kazi unakuja kwangu nikupe utajiri? Mimi ni mwanamume wa wake 5 na wote ninao hapa. Na mke wangu, sina mke mwenye miaka 30 na mke wangu mdogo kuliko wote na miaka 18. Sasa unaweza ukajiuliza, sasa mbona vijana tumewezaje kuishi nao? Nimeishi nao kwa sababu ya hekima na kutambua wajibu wangu kwenye familia. Na ndio maana unaweza kukuta kwamba hata leo niko nao. Imekuwaje mpaka niko nao? Tunapendana. Mjibu kwanza huyu aliyeanza kuuliza kwamba vijana wakija kwetu tunawashauri hivyo. Ukifuatilia kwa waliofanikiwa kufika kwangu, mimi ni kiongozi wa kimila ambaye nasimama na nguvu za asili. Hata waganga mimi nawapa nguvu, mimi waganga. Na waliofanikiwa kufika kwangu watakueleza kweli yule jamaa hakupi dawa tu kwamba nimekupa nenda kafanikiwe, mpaka ajue unaenda kuifanikiwa kwa njia gani. Kuna kitu kinaitwa uchawi. Na kwa bahati mbaya sana wengi hawajui uchawi. Nasikitika hata waandishi wa habari nikiwauliza uchawi hamtaweza kufafanua. Ila kwa leo acha nifafanue kidogo. Nini maana ya uchawi? Ucha ni utii, awi huwa ni ubaya, lugha za Kibantu za kale zilizotumika. Lakini tunapozungumzia urozi, urozi ni sayansi, ni taaluma. Urozi ni sayansi, ni taaluma. Naweza nikazima kamera zenu zote hapa na baadaye nikaambia nimezizima makusudi ili niwaoneshe kwamba kuna sayansi, na baadaye nikaziwasha bila kuzigusa. Hiyo inaitwa taaluma. Wazungu wao wameshikilia hayo mambo. Sisi wametuambia tuyaite uchawi. Ucha ni utii, ucha Mungu ni utiifu kwa Mungu. Ucha awi, awi huwa ni ubaya. Kwa hiyo ucha awi ni utiifu kwa mabaya, kinyume na mema ya kuishi. Wale wanaokuja kwetu huwa tunaangalia kwamba huyu ana shida iliyomleta, lazima ahitaje. Lakini je, anayo au ni mvivu? Na ndio maana ukipita kwenye vibonzo vichache vilivyopita kwenye mitandao ya kijamii, kuna mwingine anampigia simu rafiki yake anakuambia, "Alo, nimetoka kwa mganga. Ameniambia bana hatujarogwa ila sisi ni wavivu tu tukafanye kazi." Ndio mashauri ambayo nayatoa mimi. Kwa hiyo ukija kama umepigwa, kwa sababu najua kuna roho za watenda mabaya ambao wanatumia hiyo sayansi sasa kuwafanyia ubaya watu. Wanatumia sayansi hiyo kuwafanyia ubaya watu. Hao tunawafahamu na wapo. Lakini sisi ndio tunaoondoa hao ubaya ili mtu arudi kwenye utu wake kawaida, apambane kuweza kujifanikisha kwa ya kwake. Kwa hiyo wanapokuwa wamekuja si vibaya, kwa sababu ubaya katika dunia, wema sio wote. Wapo wema na walioasi ambao wao nguvu hii tunayoitumia kusaidia watu, wao wanaitumia kuharibia watu. Hivyo kwa kuwa hayo yote yanatambulika, maombi yana nafasi yake, huduma za kusaidiwa kwa namna ya kiasili bado ipo, na watu inabidi wahudumiwe, kwa sababu kuna baadhi ya watu anapambana, hata fedha anapata, lakini hajui imeishia wapi. Unaangalia mshahara wako unaona ni mzuri, lakini unavyoisha haujui. Lakini ukija kufuatilia kwa wataalamu tutakutaarifu, okay, ni kweli shangazi yako alikupa maelekezo au bibi yako au mama yako alikupa maelekezo, haujafuatilia na umepata laana. Na ili kujiondoa kwenye ile laana unahitajika tupate kuku mwekundu au kondoo mweusi au jambo 1 2 3, japo hayo si kwa leo. Wakati utakapofika tutafafanua nini maana ya kafara, nini maana ya kusaidika kwa vitu vilivyo katika mfumo sahihi, ili kuweza kuhakikisha basi watu wanajiokoa kwenye yale yanayowasumbua ili kurudi kwenye utu kawaida na wapambane wajukumie yale yaliyo majukumu yao kwa kadiri ilivyo.